Wakati wote sisi tunatambua sana ubia na umuhimu wa media, vyombo vya habari katika kutekeleza majukumu yetu. Tuna majukumu manne makuu ya msingi. Majukumu ya PSSSF yaliyotajwa kisheria, functions zetu. Ya kwanza ni kuandikisha wanachama. Mwanachama akiajiliwa ambaye sheria inamtaka wa PSSSF lazima asajiliwe PSSSF. Jukumu la pili ni kukusanya michango sasa. Yaani mwanachama akiandikishwa lazima tuhakikishe tunakusanya michango yake ambayo ndio itamletea mafao baadaye. Sasa ili hii michango ije kumletea mafao baadaye, kwa sababu sisi tunashughulika na mambo mengi na mafao pia ya muda mrefu, lazima tuwekeze michango ile ili kulinda thamani ya pesa ya mwanachama. Mwanachama anaweza kawa, tuna wanachama leo wanastaafu leo, walianza kazi mshahara wake ulikuwa shilingi 7,200. 7,200 basic salary. 7,200 michango yake inakuja sijui 127. Shilingi 127. Leo anastaafu analipa milioni 3. Mafao yake lazima reflect mshahara wa leo. Position ya mshahara wa leo. Kwa hiyo zile 127 lazima umeziwekeza ziwe zimepanda thamani angalau kusogea sogea huko. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunafanya uwekezaji wa michango ya wanachama ili kulinda thamani. Mpaka sasa tunavyozungumza, thamani ya uwekezaji wetu wote wa PSSSF inafikia 7.8 trillion. Hiyo ni thamani ya uwekezaji. Thamani ya mfuko ni 8.3 trillion, thamani ya uwekezaji ni 7.8 trillion. Sisi tunavyowalipa mafao wanajua taratibu zote zinazofanyikaga. Wanazifahamu. Zilijazwa fomu, zikaja ofisini, tukafanyia kazi, tukalipa moja kwa moja kwenye akaunti zao. Leo anaambiwa tume kwenye mobile phone. Hakuna serikali inayofanya utaratibu wa malipo kwa namna hiyo. Malipo yote ya serikali lazima upewe control number siku hizi. Lakini anaambiwa atume pale, alafu unfortunately wazee wetu sana wanaume ndio tunaotapeliwa sana, bahati mbaya sana. Wanaume wengi ndio wanaotapeliwa sana kuliko akina mama. Akishapata simu kama hiyo anaona deal, hata watoto zake hawashirikishi ili wasijue kama anapata milioni 24 kesho. Sasa akishaibiwa ndo anaanza, jamani wanangu nimeibiwa, mimi nadaiwa pale dukani. Umeibiwaje? Ah bwana, unajua watu walinipigia. Mzee, mbona tulikuwa usemi, tulikuwa huko bize bize tu jana. Hawasemi mpaka anapoibiwa. Mimi kuna kijana amenipigia sababu yake kaibiwa milioni 8 benki NMB. Na hao watu. Alimuona mzee wake huko bize sana siku mbili. Anatoka anaingilia huku, ameingilia huku. Mzee mbona huko bize? Ah, mambo hapa na pale. Hajamwambia. Alivyoibiwa sasa akagundua sasa nimeibiwa rasmi milioni 8, ndio akarudi kulia kwa mtoto wake. Mwanangu, zile mbio za jana zile nimeshaibiwa milioni 8 mwenzio benki. Kivipi? Akajieleza kwamba baba, mimi na ndugu zangu kule ningewapigia simu, mbona uko niambii? Mwanangu zimeshaenda. Sasa tujitahidi tuwaelimishe sana kwamba utapeli wa kwenye mitandao ni eneo ambalo wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu hela mtu, unajua mtu kafanya kazi miaka 35 kapata kahela zake yake, alafu mtu anakuja kuchukua kwa dakika 2. Inauma, inaumiza sana na watu hawana huruma.